Imempendeza Mungu sana siku ya leo niweko mahali hapa. Kwa ratiba za kibinadamu na akili ya kibinadamu kabisa nisingeweza kuwepo, lakini kwa ratiba ya Mungu na mpango wa Mungu nimekuwepo mahali hapa. Nina furaha sana sana kukutana na ninyi ndugu yangu wa maji ya chai. Tunapokuwa tunawaona kwa mbali, mchungaji tumefahamiana, lakini tunapopita tunakutana na watu wa Mungu, tunamtukuza Mungu, mioyo yetu inajawa na faraja sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hongereni na kazi ya Bwana. Hongereni kwa kujitoa, hongereni kwa kufanya kwa bidii. Mungu anaendelea kuwainua kutoka hapa mlipo siku hadi siku. Msichoke. Anasema tusichoke kutenda mema. Yaani anasema hatutalipwa kwa wakati wake tusipozimia roho. Kwa ni wajibu wetu kuendelea kutenda na kutenda na kutenda. Usihesabu nilitenda jana, usihesabu nilifanya lini na lini, unatenda tena leo. Kama tunavyokula, ulikula jana, unakula tena leo, tena na kesho, hivyo hivyo ndivyo tunapaswa kuendelea kutenda mema kwa ajili ya kazi ya Bwana. Hongereni kwa ujenzi, hongereni kwa mambo yote mimi ninayoweza kuyasema, lakini mnajua mnayoendelea nayo. Bwana awabariki sana na Bwana awazidishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu ninaitwa Japhet Oscar Katana. Nimetokea kanisa la Moto Lao Baptist Church, liko pale Dar es Salaam, Kigamboni, Dege. Na wewe siku ukitutembelea Dar es Salaam tutafurahi kujumuika pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nimefurahi sana tena, nimefurahi wewe kumfahamu mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni baraka sana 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 kuweko mahali hapa. Na kabla hatujashirikishana neno la Mungu, basi na mimi niombe tena na tuombe. Bwana Yesu Mungu uliye mwaminifu, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya kibali na nafasi ambayo umeachilia tuwepo mahali hapa maji ya chai. Asante kwa sababu mbingu ya mahali hapa ni wazi. Asante kwa sababu Bwana mioyo ya watu wako iko tayari kupokea neno lako. Asante kwa sababu Bwana umesema na mioyo yetu. Asante kwa sababu neno lako ndio mbegu na mioyo yetu Bwana ni mashamba na udongo ulio mzuri. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, ile mbegu itakapoanguka kwenye mioyo yetu ikazae mia kwa jina la Yesu. Ninakataa ile mipango ya adui kutangatanga kwa mawazo na kila namna yoyote ambayo adui ameweza kupata nafasi ya kuleta operation zake mahali hapa. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninateka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Siku ya leo tutakuwa na somo letu ambalo tutaenda nalo kwa mahubiri, namna ya kulitambua pendo la Mungu. Namna ya kulitambua pendo la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitapenda sana nifundishe kwa sababu mimi ninapokwenda kwenye maeneo ya kanisa au tunapokuwa maeneo ya ndani, tunapenda kufundishana kwa sababu ni sehemu ambapo waamini tunapeana silaha za kwenda kutusaidia, kwanza kutusaidia sisi wenyewe, lakini pili kwenda kusaidia huko tunapoishi na kwenda kuvuna nafsi za watu wengine waje kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mimi napenda sana kuhubiri kwa namna ya kufundisha ili kumsaidia mtu angalau muamini naye ajengeke na aendelee kuimarika, kwa sababu ndio wito wetu katika Kristo, kujengana ili tufikie utimilifu wa kima cha Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Kwa hiyo nisikilize kwa makini, sitakuwa na muda mrefu sana. Ninatamani nitumie muda mfupi ili unielewe kile kitu ambacho tutatamani tujifunze kwa pamoja. Namna ya kulitambua pendo la Mungu. Kwanza kabisa ninatamani ujue kuwa Mungu mwenyewe ndiye upendo. Mungu ndiye upendo. Mungu ni upendo. Kwa maana hata tunaimbaga tenzi ya 27 tunasema Mungu ni pendo, apenda watu. Kwa kumbe tunapozungumzia upendo tunamzungumzia Mungu mwenyewe. Ukiona mtu ana upendo, ujue ana nini ndani yake? Ana Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mtu hupendi, una chuki, yaani kinyume cha upendo ni chuki, una machuki ndani yako, una vinyongo ndani yako, ujue Mungu hayuko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unisikilize kwa makini ili upate kuelewa. Tunaposema upendo kuna namna tatu.
ambazo unaweza ukaelezewa. Kwanza, kuna namna ya kwanza ya upendo inaitwa phileo. Phileo ni namna ya kwanza ya upendo, haya ni majina ya Kigiriki. Kwa ukijua hii phileo ni pendo la kirafiki au kindugu. Wewe na kaka yako, wewe na baba yako, wewe na rafiki yako, mna sababu fulani inawaunganisha, mnakuwa marafiki. Huo ni upendo ambao unaitwa phileo, pendo la kirafiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Pendo la kirafiki au la kindugu. Alafu hapo ninakuonyesha hizi namna tatu za upendo ili nikutofautishie pendo la Mungu likoje na ili ulijue thamani ya hilo pendo la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani natamani unielewe, ningekuwa najua hii kilugha ya kwenu sio ni Kichaka sio ni nini, ingenibidi niwachanganyie kidogo ili unielewe, lakini unielewe tu, jitahidi kutia umakini ili unielewe. Pendo la namna ya pili linaitwa eros. Eros ni namna ya pili ya upendo au aina ya pili ya upendo, ambao upendo wa namna hii unaleta na mahusiano, tuseme mahusiano ya kindoa. Mahusiano, ndio maana unakuta watu mume na mke wanapendana kwa upendo wa eros. Unaona, upendo wa eros unazaa nini? Ndoa. Kwa upendo la kwanza ni la undugu au kirafiki tu. Pendo la pili linazaa ndoa, linaitwa eros. Lakini pendo la namna ya tatu ni pendo aina ya agape. Agape kind of love ni upendo wa Mungu mwenyewe ambao unapendwa bila sababu. Unaona, ili mtu ampende mtu kuwa mke, ampende mtu kuwa mume, kuna sababu, si ndio? Wewe unampenda kaka yako, dada yako, si rafiki yako, mna sababu zinazowaunganisha. Lakini pendo la Mungu halina sababu. Alitupenda tungali wachafu. Alitupenda wakati hatufai. Alitupenda wakati tungali wenye dhambi. Yaani tulikuwa tumechafuka. Dhambi ina harufu mbaya machoni pa Mungu, lakini bado Mungu alitupenda kwa sababu yeye ni nini? Ni pendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hili ametupenda, kusema Mungu anakupenda, ina maana Mungu anakupenda kwa hili pendo la agape. Yaani tunaposema Mungu anakupenda, anakupenda kwa kile kiwango cha kuwa tayari kujitoa yeye mwenyewe ili akuokoe wewe. Ndio maana unaweza kusema unampenda mume wako, unaweza kusema unampenda mke wako, lakini ikitokea scenario ukasema wewe ufe, yaani ikatokea jambo la kusema wewe ufe kwa niaba ya mume wako au mke wako, unakataa, si ndio? Kama unabisha, unaona wewe unampenda sana bila kusingizia. Mbona kwenye msiba ukitokea unaanza amekufa labda mke au mume, unakaa nao wewe hapo unaweka ondoe gani, nilimpenda sana, tulikuwa na pingu za maisha twende pamoja. Au uongo? Kwa kumbe ulimpenda kwa ile pendo tu lina mpaka wa ni pendo la eros. Lakini pendo la Mungu ambalo ni agape, that kind of love, upendo huu hauna mipaka. Ndio maana Yesu alipotupenda kwa pendo hili, Mungu alipotupenda kwa pendo hili, ilimgharimu yeye kumtoa mwanawe wa pekee ili aje atufie, atuokoe. Sasa usipolitambua pendo la namna hii, utakuwa unacheza nalo tu. Wewe unasema ni tu nimeokoka, lakini huko unafanya mambo mengine, lakini hujui kile ambacho Mungu imemgharimu. Mungu imemgharimu mwanawe wa pekee ili sisi tufanyaje? Tuokolewe. Sasa usipojua hili pendo, mtu amemtoa fidia mtoto wake, amemweka mtoto wake aje amwage damu ili wewe uokolewe. Ni kitu cha thamani namna gani ambacho umepewa? Wokovu ni jambo la thamani mno. Yaani tunapookolewa, upendo wa Mungu kwetu umefunuliwa kwa kiwango kikubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana moyoni mwangu Bwana akaweka hili neno na kuwiwa kulileta kwako namna ya kulitambua hili pendo la Mungu. Ukilijua uzito wake, ukilijua thamani ya upendo hili kwako kama Mkristo, inakusaidia sana kulitunza na kuliishi hili pendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo ambayo ninatamani sana kukushirikisha uyajue kwa Mungu ametupenda kwa pendo hili tangu mwanzo. Mungu ametupenda yani tangu uumbaji tu kule. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa 26 unaona namna mwanzo kabisa ambao Mungu alianza kutupenda na anathibitisha hilo pendo lake kwake. Anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Si unaona? No. Anasema na tumfanye. Ukisoma hapo vizuri anasema na tumfanye mtu kwa mfano na sura. Yeah. Yaani sasa mtu unajua kuwa mfano wa kitu ni kama kivuli cha kile kitu.
Mfano wa kitu ina maana ukikiona kile kitu umemuona, yaani husumbuki. Nikisema hapa natengeneza mfano wa gari, ina maana nikikiweka hapa hicho mfano nilichotengeneza, utakuwa huangalii unasema ah, hiyo ni gari. Mwingine anasema kabisa hata hilo ni gari. Au naweza nikachora picha pale kwenye ubao wetu, nikaichora picha vizuri, ukiangalia wewe unasema lile ni gari, lakini si gari, au unasema ile ni nyumba au lile ni kanisa. Kwa sababu gani? Umeona ni mfano. Kwa Mungu ametutengeneza kwa sura na mfano wa kwake. Tunaposema sura na mfano wa Mungu ni nini? Mungu ni pendo. You see, ndio maana ndani yetu amewekeza hicho kitu cha kupenda. Ndio maana mwanadamu kama mwanadamu kupenda ndio sawa. Yaani haki yako, ukawaida, usahihi ni upendo. Ndio maana unakuta mtu anayebeba vinyongo anaanza kupata mara pressure, mara nini na nini. Sasa kuona mtu anasema anaumwa kwa sababu anapenda. Mmewahi kuona huyo? Anasema tu labda nampenda Mungu sana, ameanza kuumwa. Hamna. Lakini mtu ambaye ana kinyongo, ana chuki, sijui ana wivu, sijui na nini na nini, unakuta sasa huyo mara BP zimepanda juu, mara sijui amekuwa na nini. Kwa sababu upendo ndani mwake haumo. Ule upendo wa Mungu haujajifunua kwake. Kwa mpendo wangu ujue kuwa umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Hiyo sura na mfano wa Mungu ina maana ndani mwako kuna tabia za Mungu. Tabia za Mungu ni zipi? Tabia za Mungu ukiziona kwenye Wagalatia 5:22, anajaribu kuzielezea pale kwenye tunda la Roho, anaelezea upendo. Kwa sababu Mungu ni upendo, anajaribu tena kutaja upendo, uvumilivu, utu wema, fadhili. Yaani hizo ni tabia za Mungu. Mungu ni mwingi wa rehema, si mwepesi wa hasira. Anaweka ndani yetu yote hayo sura na mfano wake. Ina maana watu wanapotuona na sisi tuna moyo wa kutulia. Hata watu wanapotufanyia mabaya tuna utulivu. Watu wanamuona Mungu kupitia sisi. Wanasema hawa watu usione hivyo. Unaweza ukamuuzi asikufanyie lolote. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake kuna upendo wa namna ya Mungu kwa ndani yake. Wanadhani jambo rahisi ambalo lilikuwa linampata Bwana Yesu pale msalabani, anasulubiwa, wanampiga misumari, inaingia misumari, damu inatoka, anaumia, lakini bado anasema Bwana uwasamehe kwa maana hawalijui walitendalo. Ni pendo kubwa sana, kwa sababu sio kwa wale watu walikuwa hawatambui, wale watu walikuwa wanajua, wanasema hii ni nyundo, wanajua huu ni msumari wa inchi 6, wanajua, na wanachukua huu ni mkono, wanagonga, inaingia. Kwa hiyo yani husemi hawa watu wanaifanyia makusudi, lakini kwa sababu ya ule upendo anampenda. Upendo usababishi madhara. Upendo uko tayari kusababisha madhara. Upendo uko tayari kutengeneza. Hata kama maumivu yako, lakini upendo una sura ya tofauti, na yaani anatazama mambo kwa sura ya tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wana wa Mungu tunataka kujazwa, kuijua hili pendo la Mungu likae ndani mwetu. Pendo la Mungu likikaa ndani mwetu, hatutaanza kulazimishana kuwahi ibada. Kwa sababu ya kila mmoja anampenda Mungu. Yaani ukimpenda mtu hupendi kumuumiza. Si ndio wapendwa? Unapenda mtu unayempenda au anaumia au unamfanyia vibaya. Yaani mwenyewe upendo unaanza kukutengeneza. Ukimpenda Mungu unaanza kujitoa. Yaani hakuna mtu ataanza kukuambia bwana kutoa 1000 kanisani sio, au kutoa elfu ngapi sio. Yaani mwenyewe utaanza kujua moyoni mwako, hapa sifanyi sawa sawa. Hapa sifanyi sawa sawa. Sababu mwingine unakuta akitaka kumtolea Mungu hata kama alikuwa siku hiyo ana elfu ngapi, labda 5,000, anataka akachenji mpaka apate 1,000. Lakini Mungu huyo huyo ndio Mungu anayempa kila kitu, anayemsaidia, na muda mwingine anampa, anambariki, anakuwa na vitu vingi, lakini bado hawezi hata kumtolea Mungu kwa moyo. Kwa sababu gani? Uchoyo unatoka na kutokuwa na upendo. Ukipenda unatoa. Yesu mwenyewe, Mungu mwenyewe alipoupenda ulimwengu, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, alipomaliza kupenda akatoa mwanae. No. Kwa wapendwa, pendo la Mungu tunapaswa kulielewa na kulijua. Mungu ametutengeneza kwa namna hiyo, lakini bado tunajua kuwa mwanadamu bado pamoja na kupendwa na kuumbwa na kuwekwa kwa sura na mfano wa Mungu, mwanadamu aliingia kwenye anguko. Alifanya kinyume na vile ambavyo Mungu alikuwa amemtaka. Kufanya kinyume na kile Mungu anachokitaka ndio tunaita dhambi, ambayo dhambi ni uasi. Tunaposema uasi, ina maana mtu anafanya tofauti na vile ambavyo neno la Mungu au Mungu anataka afanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unaweza kuwa unasikia huko anasema yule ni mwenye dhambi au ni mwenye dhambi, nadhani dhambi ni nini? Dhambi ni uasi. Yaani lugha rahisi, short and clear. Dhambi ni nini? Dhambi ni uasi.
Umeona? Na ukiwa muasi ina maana hauwezi ukafanya vile ambavyo Mungu anataka. Kwa Mungu alituweka hivyo, ametuumba kwa sura na mfano wake, bado tukamwasi, tukafanya kinyume. Mungu bado hakukoma, hakuishia pale, ikaendelea kumuumiza kichwa kwa muda mrefu, kwa nafanya namna gani ili nimrudishe mwanadamu kwenye nafasi yake. Kwa sababu mwanadamu, ukisoma pale kitabu cha Mwanzo tulichosoma 1:26, anazungumza pale kuwa tumuumbe kwa mfano wetu ili akatawale. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutawala ni uwezo wa kusababisha, yani tunasema vitu tunaviweka under control. Yaani hakuna kitu kinakuwa kinakumiliki. Wewe unakuwa unaweza kuvimiliki vitu. Yaani kila kitu ambacho Mungu amekupa unapaswa wewe kuwa na uwezo wa kumiliki. Iwe ni fedha, ziwe sijui ni ratiba gani, ziwe ni hisia zako. Kwa sababu mwingine anasema mimi nina hasira kipindi wakiniuzi na sahau hata kwa nimeokoka. Yaani kwa nini? Kwa sababu amepoteza uwezo wa kujitawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambao huo ni uwezo uko ndani yetu ambao Mungu alituumbia tuwe nao, kuwa tuwe na uwezo wa kumiliki na kutawala chochote. Utamiliki vitu na, lakini pamoja na kujimiliki wewe mwenyewe, kujimiliki hisia zako, kujimiliki namna ambavyo unaweza ukasema maneno yako. Kwa sababu mwingine ndio ukichukia unaweza ukasema mpaka mambo ya mwisho ambayo hata ulikuwa huna hujawahi kuyapanga kuyasema. Kwa sababu gani tu? Hauwezi ukamiliki na kutawala hisia zako. Au mwingine ndio hivyo ameingia kwa kuwa muasi, pendo la Mungu alikae ndani mwake mpaka amekuwa yani vitu sasa ndio vinamtawala. Mwingine sasa anatawaliwa na vitu. Yaani akipata labda fedha ndio inaanza kumpeleka kufanya hata mambo ambayo hakupanga. Na mnamjua kuna mtu kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anatembea tu siku hiyo hana hela kabisa yani. Anatembea alafu sijui kawaje akaokota 10,000. Sasa ameokota 10,000 hajamaliza hata hatua 5. Watu wanamwambia bwana basi nigawie 2,000. Anasema hii tayari ishamaliza, ina matumizi yale yote ishaisha. No, lakini alikuwa hana. Kwa unakuta yani kitu mtu yani anashindwa kujitawala. Vitu sasa vinamtawala, kupata kitu kinaanza kumuendesha, yani kinamuendesha hata akikuwepo kwenye mpango wake, lakini amekipata tayari amekuwa mchoyo, hawezi kumtolea hata Mungu, hawezi akafanya chochote. Kwa sababu gani? Vitu vinaanza kumfanyaje? Kumtawala. Lakini sisi Mungu ametuwekea pendo lake, vitu vyote tuvitawale, vitu vyote tuvitawale. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ninatamani tulijue ili pendo halisi la Mungu, kulitambua namna gani tunalitambua ili pendo halisi la Mungu. Lakini katika kujua kuumbwa kwa mfano na sura ya Mungu, Mungu aliziacha sifa tatu ambazo hizo ni za kwake peke yake. Hizo ndio zinamfanya kwa yeye aendelee kuwa Mungu na sisi tuendelee kuwa wanadamu. Mungu amezitenga sifa tatu ambazo zinamtofautisha yeye na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sifa ya kwanza ya Mungu ambayo inamtofautisha na mwanadamu, Mungu yupo kila mahali kwa wakati mmoja. Kwa lugha rahisi tunasema God is omnipresent. Mungu yupo mahali pote kwa wakati mmoja. Yaani hiyo ndio yani tofauti ya kwanza ya haraka haraka. Wewe mimi siwezi nikaweka hapa maji ya chai alafu ukanikuta niko denge tena. Kwa wakati huu mmoja haiwezekani. Lakini Mungu yeye yuko hapa, yuko Marekani, yuko sijui wapi, wengine wanamuita huko, na ndio maana anasema kila atakaye liita jina la Bwana atafanyaje? Ataokolewa. Haijalishi uko wapi, wakati gani. Ukimuita wewe uko hapa maji ya chai, ukaitwa na unaokolewa. Akaitwa mwingine yuko Arusha mjini, anaokolewa. Wakati huo huo mmoja, akaitwa mwingine yuko Mbeya, anaokolewa. Akaitwa mwingine yuko sijui nchi ya nje wapi huko, anaokolewa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yupo kila mahali kwa wakati mmoja. Omnipresent. Hiyo ni sifa ya kwanza ambayo inamtofautisha Mungu na wanadamu. Ni sifa ya kipekee. Lakini sifa ya pili ambayo inamtofautisha Mungu na wanadamu au ni sifa ya kipekee kwa sababu tumeumbwa kwa sura na mfano wake, lakini hizi ni sifa zake Mungu za kipekee. Ni omnipotent, anajua kila kitu. Yaani Mungu ana uweza wote, ana uweza wote. Omnipotent, ana uweza wote, ana uweza wote. Ndio maana nasemaga God Almighty, Mungu mwenye nguvu zote, Mungu wa miungu. Yaani ana uwezo wote. Sisi una uwezo lakini kuna mahali unakoma. Lakini Mungu yeye ana uwezo wote. Lakini kuna omniscient, Mungu anajua kila kitu. Ndio Maana unakuta mambo yanakushinda, umefika umefikiria, tunasema sisi tunapoishia yeye ndo anapoanzia. Kwa hiyo usimwachie Mungu. Najua kuna wapendwa wanapenda hata jambo dogo, yeye hajafanya chochote, anasema tu mimi namwachia Mungu. Mungu hafanyi kitu ambacho amekupa uwezo wa wewe kukifanya. Mungu anataka ufanye mpaka utakapoishia pale, unapoishia kabisa, hapa sasa nimeishia. Yeye ndo anakuchukulia kuanzia pale. Kwa hiyo unamwachia Mungu hapa, kumbe Mungu anakusubiri ufike hapa ndio akusaidie. Unaona? Kwa hiyo usiache kufanya unalopaswa kufanya ili ndipo ukutane na huo msaada wa Mungu. Nitakufundisha mambo matano ya kusaidia kulijua pendo halisi la Mungu, alafu tutakuwa tunamaliza somo letu. Tutajifunza mambo matano ya kusaidia kulijua pendo halisi la Mungu. Mambo matano ya kukusaidia kulijua pendo halisi la Mungu. Ya kwanza, kwa wanaoandika, sijui kama ninaenda haraka sana. Wanafunzi tuko pamoja? Mbarikiwe. Basi kama wewe pia unakuja kanisani, ni muhimu sana kuja na daftari. Kama wewe umesahau leo, lakini hakikisha unapokuja kanisani unakuwa na sehemu ambapo unaandika, ili ukirudi nyumbani unajikumbusha. Neno la Mungu adui anapambana nalo, anataka kuiba. Anasema zile mbegu zilipokuwa zimeanguka, kwa sababu anajua thamani yake, zinaanguka yani ile neno la Mungu likiingia moyoni mwako, adui anapambana kulitoa. Unakuta anakuja anaweka shughuli nyingi. Ndio maana unakuta ukiambiwa tu ulijifunza Jumapili, we labda uone tu namna mambo yanavyoenda. Kuna matusi ambayo wewe unakumbuka uliwahi kutukanwa ukiwa mdogo kabisa. Unakumbuka bibi aliwahi kutukana hivi, mwalimu wako aliwahi kutukana hivi. Lakini neno la Mungu unakuta umesahau ile ulijifunza tu wiki tatu zimepita, yaani ukumbuki hata kidogo. Wakikuita hapo kwa bwana, hivi mchungaji labda alisema alisoma kifungu gani wiki mbili zilizopita? Ukumbuki yani kabisa, unaanza kushangaa hivi au alisema ni mwanzo au ni wapi ni wapi? Kwa nini? Kwa sababu pia ukiandika unaenda nyumbani unarudia unarudia unarudia, yanaendelea kukaa kichwani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kusikia peke yake haitoshi. Unasikia, unachukua summary unaandika, alafu unaenda kujikumbusha. Vitu vinakaa kichwani kwa kurudia rudia. Ndio maana watoto wadogo hao wakienda shuleni anaweza akasoma siku nzima, wiki nzima, ataenda anarudia tena hiyo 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 hiyo. Leo amemwambia hivi, kesho atamwambia mkia, kesho atamwambia ukichora sijui unachora hewani, sijui unataja hivi. Kwa atajifunza hiyo kwa kurudia rudia, baadaye itakaa kichwani, watahama, wataenda sehemu nyingine. Kwa unaporudia unarudia unarudia, umejifunza kanisani, unarudia tena nyumbani, unarudia kujifunza, unarudia, yale mambo yanakaa kichwani. Baadaye unakuta sasa neno la Mungu na wewe unaweza ukalisema, hata kama umeitwa mahali. Najua na mtumishi walimuita mahali wakamwambia yani utusomee tu hata kitabu kimoja chochote kwenye Biblia. Ni mtumishi wa Mungu. Walikuwa pale kwenye msiba, yani kulikuwa kuna msiba. Wakamwita tusomee kitabu chochote cha Mungu. Sasa basi tufungue kitabu cha Nasoro. Wewe ukiona kitabu cha Nasoro kwenye Biblia. Wengine nao wanadhani wanakijua. Wamenyamaza tu. Unaona? Kwa sababu ni matatizo, mtu akifika nyumbani anaanza tu amesahau mambo ya kanisani yote anatupa huko. Anaendelea tu na shughuli zake zingine. Lazima kujifunza uwe serious. Unakuwa kanisani, unakuja, unarudi nyumbani, unajifunza, unarudia. Hapo ndio unapiga hatua. Twende jambo la kwanza la kukusaidia kulijua pendo halisi la Mungu. Kwanza ni ufahamu sahihi juu ya kazi ya wokovu. Ufahamu sahihi juu ya kazi ya wokovu na gharama zake kupitia Kristo. Yaani hii litakusaidia kulijua pendo la Mungu kama utakuwa na ufahamu sahihi juu ya kazi ya wokovu na gharama zake kupitia Kristo. Tunajua ili mwanadamu tuokolewe, ili mgharimu Mungu kumtoa mwanaye wa pekee ambaye alikuja kwa ajili yetu kutuokoa. Yeye alihesabiwa kuwa dhambi wakati hakuwa na dhambi, alimwaga damu yake kwa ajili ya kutulipia deni zetu za dhambi, ili sisi tuhesabiwe haki kwa kumwamini yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hatui watakatifu kwa nguvu zetu wenyewe, bali tunakuwa watakatifu kwa kumwamini huyu Bwana Yesu. Yaani ukitaka kuwa mtakatifu kwa nguvu zako mwenyewe utakuwa unashindwa. Ndio maana kipindi cha Agano la Kale walikuwa wanapata changamoto kwa sababu kulikuwa na amri 10. Zile amri ilitakiwa uzitimize zote kama zilivyo 10.
Ukikosa moja ukapatia tisa, umekosa zote. Kwa ikawa hakuna mtu anayeweza kuokoka kutokana na hizo. Ataenda vizuri, ikifika jioni unakuta anakuta amekamatwa mbili, amekamatwa moja, amekamatwa, kwa hiyo zinaharibu kila kitu. Lakini sasa Mungu ameiweka ile sheria ndani yetu kupitia nani? Kristo Yesu. Tunamwamini Yesu ndio tunapokamilishwa sasa. No, ndio maana kuna sasa hata nguvu ya dhambi inaacha kutawala ndani yetu kwa sababu tumelipokea hilo pendo la Mungu. Ndio maana anasema ukimpenda jirani yako, pendo halifanyii jirani neno ovu. Sisome kifungu kila kimoja kimoja, lakini ningependa utakapokuwa unaenda kusoma Biblia yako utakuwa unaona. Kwa unaona imemgharimu Mungu sana kumtoa Kristo ili kulithibitisha pendo lake. Ukisoma Yohana wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 12, anazungumza hapo kuwa hakuna aliyewahi kumuona Mungu, lakini tukipendana Mungu anaonekana ndani mwetu. Yaani hata tukitaka kanisa au watu wanaokaa karibu maji chai huku na nini wamuone Mungu wetu, tunaanza tu kwa upendo. Yaani kwa upendo tu. Hiyo ni kanuni rahisi. Ukiwakuta watu wapuzi, unawasalimia, unatabasamu, wamekuja wageni kanisani, unawapokea, unafurahi. Yaani watu wengine wanakuja kanisani kwa ajili ya hiyo tu. Wanasema tumeliona pendo la watu wa mahali pale. Kumbe pale Mungu yupo. Pendo Mungu yupo. Kwa mkitaka Mungu wenu athibitike kwa watu wote, upendo wenu uonekane. Upendo wenu uonekane. Wale watu wengine wanasema wameshindikana, sijui wabishi watata. Yaani upendo unaweza ukabadilisha. Wanasema upendo una nguvu kuliko mauti. Sawa na mauti, au kama ni nguvu kuliko mauti au sawa na mauti. Ukisoma kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Kwa upendo una nguvu sana. Kwa wale watu ambao wamekatia tamaa, kwa kuwapenda mnawakaribisha kanisani. Kanisa ni sehemu ambapo wenye dhambi ndio wanapotakiwa sasa. Wale watu ambao hawajaiona nuru ya Mungu ndio wanatakiwa kuonyeshwa hiyo pendo la Mungu. Kwa jamani, Mungu anawapenda. Hizo dhambi hauwezi ukaishinda peke yako. Mtu anamwambia tu kwa maneno rahisi. Unajua watu wameteswa na mizigo ya dhambi. Unajua usisubiri kwa mchungaji ndio ataenda mpaka awaambie watu waje kanisani. Tunapoamini sisi, yaani sisi zote hapa tunapoamini, tunaanza kumfuata Bwana Yesu, tunakuwa kama kondoo wake, si ndio? Sisi ni kondoo wa Mungu. Au jamani sisi ni mbuzi? Sisi ni kondoo wa Mungu, eh? Na kama sisi ni kondoo wa Mungu, kondoo, umewahi kumuona huko si mnaona watu wanafuga kondoo na nini na mbuzi na nini? Umewahi kumuona yule mchungaji wa kondoo ndo anazaa kondoo? Yaani mchungaji wa kondoo ndo anazaa kondoo isiongezeke kwenye zizi. Ni kazi ya kondoo kumzaa kondoo mwingine. Unaona? Kwa ni kazi yako wewe ambaye unasema ni kondoo wa Mungu kumfanya mtu mwingine ambaye hajamwamini Mungu. Wala usishindane na watu ambao wako makanisa mengine. Wako watu wengine wengi hawajui Injili, wako watu wengi hawajaamini, hawasali popote. Lakini wewe kama kondoo wa Mungu, kwa uhakika wako kwa Mungu, mtu anamkaribisha kanisani, unaongea naye kwa upendo. Anajikuta watu wengine wamemkatia tamaa, wanasema huyo ni mtu mbaya, wengine wanasema ni mchawi. Hao wachawi usipite hata kwake. Wewe Mungu ambaye ni mkubwa kuliko wachawi, ndio unamuogopa sasa huyo mchawi. Huyo sasa ndio kumfuata kumuonyesha pendo la Mungu ili atoke kule anapoteseka aje kwa Mungu. Watu walioshindikana, watu wote ambao jamii inawakataa, kanisa linawataka. Kanisa ndio karakana ya kuwatengeneza. Yesu asifiwe sana. Kwa unakuta wakija hapo wakajifunza neno la Mungu linawaponda mioyo. Mtu ambaye alikuwa ameshindikana baadaye wanakuta alikuwa hawezi kunyoa nywele vizuri, sijui anavaa manguo vipi vipi, anakuta sasa amekuwa mtu smart. Wote mnamtukuza Mungu, lakini zaidi wewe ambaye ulienda kumshuhudia, ulienda kusema naye habari, ukamshirikisha pendo la Mungu. Yaani unajua ukiwa na habari njema yaani sijui watu labda sababu ya kizazi chetu. Kizazi chetu sasa wanapenda kutangaza habari mbaya kuliko habari njema. Ndio maana hata taarifa za habari hizo nyingi hauwezi kukuta. Mimi siwahi kuona hata siku moja wanasema taarifa ya habari sijui chombo gani gani gani, magari yote yaliyosafiri barabara yamefika salama. Umewahi kuona? Kila siku magari yanaweza yasianguke hata mara moja wiki nzima, lakini siku likaanguka moja, gari linapata ajali. Kwa mazuri hawataki kuyasema, ila mabaya ndio kila siku kuyasema kuyasema kuyasema. Kwa sisi jamani, tuwe wajumbe wa habari njema. Habari mbaya zimesikika sana kwa watu. Injili ni habari njema.
Ni habari njema. Habari njema kwa mtu aliyefungwa ni nini? Si ni kufunguliwa. Kuna watu wanateswa. Habari njema kwa maskini kumuonyesha njia kwa Mungu anaweza kukusaidia. Yaani kwa lazima tuwe wajumbe wa habari njema. Tusiingie kwenye upepo wa jamii wa kuwa wajumbe wa habari mbaya. Tukaingia huo mtego wa kuwasambazia watu habari mbaya za kuwatia hofu na kuwavunja moyo. Sisi tuwe wajumbe wa habari njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tukilijua ili pendo ambalo ilimgharimu, namna ambavyo Mungu ilimgharimu kumtoa Bwana Yesu, mtoto wake wa pekee aje kwetu kutuokoa, tukalipokea hilo pendo, hatupasi kunyamaza hizo habari ambazo yani na sisi unamwambia mtu asiposikia, wewe sio kazi yako kuokoa. Anayeokoa ni nani? Ni Mungu. Wewe kazi yako ni kumfanya Mungu aokoe. Nenda kuambia watu wengine, yani wewe unatumika kama chombo. Unamwambia Bwana Mungu anakupenda, anaweza kukusaidia. Mtu anaweza akakataa siku hiyo, lakini wewe maneno ni mbegu, umepanda mbegu kwa yule mtu. Wengine hawezi kumwambia mtu, anasema mimi mambo ya dini haya sijui, mimi siko kivile. Yaani huwezi kumwambia mtu hata rafiki yako anakuwa hawataki kujua hata kama umeokoka, hawataki kujua hata kama unamwamini Mungu. Yaani wewe unataka kujificha, mimi niko kawaida bwana. Mimi naendaga tu Jumapili kusali. Hapaswi kuwa hivyo. Unapaswa imani yako ujue ili pendo la Mungu kuwa jamani, unaweza ukaokolewa, unaweza ukatoka kwenye hizi shida, ukamsimulia mtu mwingine, ukaongea naye kama story tu, unamwambia muda mwingine mambo ambayo Mungu amefanya kwenye maisha yako. Utakapomwambia tu Bwana, mimi nilikuwa napata changamoto hii, lakini Mungu amenisaidia sana. 1 2 3 nimevuka hapo. Yule mtu kile kitu ulichomwambia ni mbegu. Siku atapita kwenye changamoto kama pale, atakumbuka uliwahi kusema kitu kama hicho. Hizo ndo habari za upendo ambazo tunapaswa kuendelea kuzitawanya, kuambia na wengine. Pana watu wa giza wanatuzidi akili. Yaani mtu unakuta anakaa anawaambia wanawake wenzie, kuna mtu wangu, kuna sijui kuna mganga wangu sijui wapi na wapi. Yule nani yoyote kiboko, nani mtu basi tuende. Wewe Yesu wako ambaye ni mganga wa waganga, humwambii mtu yoyote habari zake, unamficha, unakaa naye. Unajua Injili Yesu anafanya anapotangaza kufanya. Nikimtangaza Yesu nikisema mimi mponyaji, anafanyaje? Anathibitika na kuponya. Nikimtangaza Yesu kuwa anaokoa, anashuka, anathibitisha na kufanyaje? Na kuokoa. Ndio maana anasema Roho wa Mungu alikuwa anaambatana na wale mitume walipokuwa wanashuhudia ile Injili. Walipokuwa wakienda kila mahali anathibitisha walichokuwa wanasema. Alikuwa anathibitisha, viwete wanainuka, kwa sababu walienda wanatangaza zile habari. Walipokuwa wanatangaza, Roho wa Mungu kazi yake anapata nafasi ya kuthibitisha wanachosema ni kweli, wanachosema ni kweli, wanachosema ni kweli, wanachosema ni kweli. No, kwa hiyo kazi yako inakuwa ni rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani umemkuta mgonjwa, piga mikono muombee. Sisubiri sema mpaka mchungaji aje. Sisemi mchungaji simuite, unamuita, lakini wewe anza kuchukua hatua kama neno la Mungu. Unasema mnaweka mikono juu ya wagonjwa wanapata afya. Unasema nasimama na neno la Mungu. Naweka mikono juu ya wagonjwa unapata afya kwa jina la Yesu. Umetimiza andiko. Utakuta hapo hapo uliponiwekea tu mkono, nilikuwa nasikia nani ndani mwangu kuna uzito ukaondoka. Unaanza kujishangaa, unajiangalia, hivi kumbe na mimi hivi hivi. Yeah. Mungu anathibitisha, Roho wa Mungu yupo anathibitisha ili pendo la Mungu. Roho wa Mungu, tukisema roho, roho haina mipaka. Roho iko kila mahali. Ndio maana tunasema Mungu ni roho, wanaomwabudu wanapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa Mungu hana mipaka, roho wake anakaa ndani mwetu. Kwa unapofanya wewe, yule roho wa Mungu anakuwa anathibitisha kile kitu ambacho unakitenda. Jambo lingine la pili ambalo litakusaidia kujua pendo halisi la Mungu ni kufunuliwa kulijua pendo la Mungu. Yaani kulijua pendo la Mungu tunafunuliwa. Unafunuliwa. Ndio maana habari za kuokoka ziko wazi. Ziko wazi tu. Unaweza kumwambia mtu namfunulia ziko wazi. Lakini unakuta mtu hataki kuziamini. Anasema, mimi mambo ya wokovu ndo siyataki. Mimi nataka tu kumtumikia Mungu ila niwe tu kivile, sitaki kuwa kivile. Unapaswa kuwa kivile hivyo hivyo sasa. Ndio uwe wokovu wako, maisha yako yawe na matokeo, ujana wako, binti wako uwe na matokeo. Unapaswa kuwa kivile. Yaani muamini Mungu mpaka hiyo ufunuliwe kulijua ili pendo. Ukisoma Yohana wa kwanza 3:1. Labda tusome kidogo. Sio kusema yule mtumishi alikuwa anaongea tu atusome. Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba Kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa haukumtambua yeye. Tazama ni pendo la jinsi gani. Ndio maana nasema nakufundisha kulijua pendo halisi la Mungu. Biblia inatuambia wazi hapa, tazama ni pendo la jinsi gani alilotupa Baba, ili Mungu sasa, ili sisi tuitwe wana wa Mungu. Watu wengine wanakuwa hawatujui, hawatuelewi, lakini sisi tunakuwa na hadhi kubwa. Tunasema tupo ulimwenguni, lakini sio wa ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa haya yote yatawezekana na kuwa uwepo ulimwenguni sio ulimwengu huu, kwa kuijua pendo la Mungu, kwa kufunuliwa hii siri ya pendo la Mungu. Mungu hataki tuwe watumwa wake, hataki kuwa yani tuwe sijui wafanyakazi wake, anatutaka tuwe wana. Ukimtambua Mungu kama baba yako, kuna vitu utakuwa unaanza kuishi kwa amani. Kuna namna utaanza kuwa na maisha yako kwenye ubora, kwa sababu umemtambua Mungu kama baba. Sio kama sala tu unavyosema baba yetu uliye mbinguni. Lakini umtambue ule ufunuo. Unajua wajibu wa baba kwa mtoto wake. Unajua kuna vitu mtoto haombi kwa baba yake. Baba yake tu ndo anashughulika kumwangalia, mwanangu hapaswi kuwa hivi. Mwanangu hapaswi kukosa chakula, baba yake nipo. Si ndio? Baba wanaelewa. Kwa sasa Mungu wetu ni baba aliye mwema. Kwa wewe ni mtoto wake. Kuna vitu kimjua Mungu kwa namna hiyo, pendo la Mungu kalielewa kwa namna hiyo, kwa wewe ni mwana wa Mungu. Hautahitaji vitu vingine kwa sababu umemjua baba yako. Tatizo wewe umezoea tu kutegemea mambo yako mwenyewe, unataka uishi hivyo. Lakini jambo lingine la tatu, muda wetu unakimbia. Jambo letu la tatu ambalo litatusaidia kulijua pendo halisi la Mungu ni kutambua ubaba wa Mungu kwako. Kutambua ubaba wa Mungu kwako. Kutambua nafasi ya ubaba ya Mungu kwako. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya kwanza na mstari wa 12, anasema kila aliyempokea alipata uwezo wa kufanyika kuwa mwana wa Mungu. Kila aliyempokea alipewa uwezo. Kila aliyempokea alipata uwezo wa kuwa mwana wa Mungu. Kuwa mwana ni tofauti na kuwa mtu. Unaweza kuwa mtu wa Mungu lakini sio mwana wa. Ukiwa mwana unaanza kuwa na haki. Ukiwa mwana wa Mungu unakuwa na haki. Lakini ukiwa mwana pia lakini hukui, pia kuna haki utazikosa. Ndio maana kuna maana anasema mrithi akiwa ni mtoto, yaani akiwa ni mwana ndiyo, lakini ana haki ya kuwa mrithi, lakini akiwa ni mtoto kuna vitu hawezi kuaminiwa navyo. Lakini tunapokuwa tunalijua ile pendo halisi la Mungu, tunakuwa katika pendo, tunakuwa katika kumjua Mungu, tunakuwa katika kumuelewa Mungu. Tutakapokuwa tunakuwa hivyo, kuna mambo Mungu ataanza kutuaminia kwetu. Kuna mambo ya kifedha Mungu ataanza kukuaminia kwa sababu amekujua kama mwanae ni mwaminifu, kama mwanae ni mtii. Lakini kama hautafikia hivyo viwango vya kumjua Mungu kwa namna hiyo kama baba yako, usiutambue ubaba wa Mungu kwenye maisha yako, utakuwa unaendelea kuteseka. Utaendelea yani mpaka mwenyewe anasema mbona nimempa mwanangu huyu, mbona nimempa hiki kila kitu. Ameweka ahadi zake kwenye neno lake, kwa wewe ni mtoto wake. Kwa nini hutaki kutambua hivyo? Kwa mimi sio mtu tu kuwa na baba wa kawaida. Baba yangu ni baba wa mwili huu, lakini Mungu wangu ni baba wa roho yangu. Ndio maana asili ya mwili huu inaishia hapa duniani. Baba yangu naye atakufa na mimi mwenyewe nitakufa, lakini Mungu ni baba wa roho yangu, ambayo roho yangu, unajua hata nikifa hapa sio roho yangu imekufa. Unajua hiyo? Ndio maana hata ukienda msibani unasema huu ni mwili wa marehemu. Marehemu yeye yuko wapi? Ameondoka. Roho yangu ikiondoka hapa inarudi kule kwenye asili yake. Ndio tunarudi kwenye Mwanzo, anasema Mungu akampulizia ile pumzi, yule mtu akawa nafsi hai. Kwa maana ile pumzi ikiondoka, yule mtu tena anakuwa kwenye hali ya maudongo ambayo hawezi tena akafanya jambo lolote. Unaona? Kwa asili ya roho zetu ni Mungu. Mungu ni baba yetu. Lazima tuanze kumacknowledge, kumtambua Mungu kama baba yetu. Kuna mambo ambayo tutaanza kuyaona kwa hilo pendo ambalo atakuwa amelifunua kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo lingine ambalo litakusaidia kulijua pendo la Mungu. Naenda haraka haraka, haya mambo yote hapa ningeweza kukuelezea na upana mkubwa sana. Lakini kwa sababu ya muda najaribu kukuambia kwa ufupi. Jambo lingine hapa la kukusaidia kujua upendo halisi wa Mungu ni kumjua Yesu Kristo.
Yesu Kristo ukimjua, yeye ndiye sura halisi ya Mungu. Yeye ndiye sura ya Mungu. Kama hujawahi kumuona Mungu, ukianza kumuona Yesu, unamuona Mungu. Unaanza kuona namna maisha yake. Wewe anza kuyafuatilia tu maisha ya Yesu alipokuwa duniani. Yafuatilie alivyokuwa akiponya, alivyokuwa akiishi na watu, alivyokuwa akizungumza, alivyokuwa akifanya miujiza. Yote hayo ukiyafanya kwa ujumla wake, unaiona sura ya wazi ya Mungu. Ndio maana kuna kitabu nadhani wa Korintho ukisoma anazungumza kuwa Kristo ni sura yake Mungu. Ukitaka kumjua, ukimjua Mungu, ukimjua Yesu, sio tu akuishia kumjua tu hivi kanisani, Yesu tumsifu Yesu, Umjue wewe mwenyewe binafsi kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, uokoke, umwamini. Yaani hata ukiwa peke yako kwenye chumba chako, wakikuuliza Yesu ni nani, useme ni mwana wa Mariamu, sijui ni nani na nani na nani. Unasema Yesu ni Bwana wangu, my personal savior, ananijua, ameniokoa mimi. Ukianza kumtambua Yesu kwa namna hiyo, kuna vitu ataanza kukuachilia, utaanza kuvijua, utaanza kujua, Bwana wangu anaweza na hiki, Bwana wangu anaweza na hiki. Mimi hapa nilikuwa siwezi, Bwana ameniongezea hiki. Unamjua Yesu, unaanza kumuona, unaanza kumuona na mambo yako yanazidi kuwa mepesi zaidi. Kusoma kitabu cha Waefeso 1:17, nilikuwa ni ombi la Paulo kwa watu wa Efeso, anawaombea anasema Mungu awajalie ninyi roho ya hekima na ufunuo. Yaani kupata kumjua Mungu. Kumjua Mungu alikuwa ni ombi lake hilo, ambalo unaweza pia ukawa unajiombea kwa Mungu nisaidie kujua. Lakini pia unaweza ukasoma na Warumi 5:8 kuhusu kumjua Mungu. Utaona kuwa Yesu Kristo ndiye onyesho la upendo wa Mungu. Labda ngoja tuisome hiyo haraka haraka wakati tunakaribia kumaliza. Tusome Warumi 5, Warumi 5 mstari wa 8. Warumi 5 mstari wa 8. Neno la Mungu linasema hivi: bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Mungu alionyesha pendo lake mwenyewe kwa kupitia nani? Kristo Yesu, ambaye alikufa kwa ajili yetu wakati sisi tungali wenye dhambi. Unajua watu wanaweza wakafanya mambo mazuri kwa vitu ambavyo vinafaa, lakini Yesu amejitoa. Haufai, haumtaki, una dhambi, umechafuka, lakini bado yeye anakutaka wewe akubadilishe. Ndio maana nasema hakuna mtu anaweza akajibadilisha mwenyewe, lakini kwa pendo hili la Mungu ametupenda tungali hatufai, alafu akatuvuta kwake. Kwa kutuvuta kwake ametubadilisha. Kwa na sisi kazi yetu ni ile ile anayotupa na sisi ya kuwavuta tena wengine kwake, kuwaonyesha wengine uweza wake. Tunapoendelea kuwaonyesha watu lile pendo la Mungu linaendelea kwenda, linaendelea kwenda. Kama ulikuwa unateseka na kitu fulani, waambie watu wengine msaada, waonyeshe njia. Mwingine amekwama hapo kwenye uzinzi, haoni njia, anajua watu wote wako hivyo. Anasema haiwezekani, utakuwaje kijana na hauna mtu? Utakuwaje binti na hauna mtu? Sasa unaishije? Lakini nikamwambia Yesu yuko ndani mwangu, anaishi, ananisaidia, ananiwezesha kwenye ujana wangu, nakuwa na ujana safi. Kimwambia mimi ni mama, nakuwa na mama na umama safi, sijui nini na nini hivyo. Anakuta mtu akisikia vile anaanza, kumbe inawezekana. Kwa sababu watu wengine wanafanya kitu kwa sababu hawajawahi kusikia namna nyingine. Ukiangalia tamthilia za duniani zinaonyesha hivyo, ukiangalia habari zinaonyesha hivyo, mitandao ya kijamii inaonyesha hivyo. Haiwezekani mtu awe anaishi asiwe si wengine ndio wanaambia mwanaume haiwezekani akawa na mwanamke mmoja. Lakini neno la Mungu linasema mtu awe na mke mmoja. Lakini dunia inasema haiwezekani. Unaona? Kwa sasa sisi, kwa sababu si wa ulimwengu huu, hatupaswi kufuata mifumo ya ulimwengu huu. Tunapaswa kuwaambia watu inawezekana kuwa na mwanamke mmoja na ukawa mwaminifu, na toka ukamjua huyo akawa ni huyo huyo mpaka kifo kikawatenganisha. Umeona? Kwa hiyo yote ni pendo la Mungu linakuwa limefunuliwa ndani mwako. Pendo la Mungu limefunuliwa ndani mwako. Watakuja watakuletea mambo yao ambayo wanajifanya ni fact na nini na nini, lakini unawaambia neno la Mungu. Neno la Mungu lina nguvu ya kujipigania na kujitetea lenyewe. Na unapolisema, nimesema Roho wa Bwana analithibitisha. Jambo la mwisho ambalo tunamalizia nalo, kujua la kusaidia kujua pendo halisi la Mungu ni kutambua utendaji na uaminifu wa Mungu kupitia neno lake. Kutambua utendaji na uaminifu wa Mungu kupitia neno lake.
Mungu ni mwaminifu. Tunaposema uaminifu ni tabia ya kuwa vile vile pasipo kubadilika. Mungu habadiliki. Majira yanabadilika, lakini neno la Mungu linafanyaje? Linasimama. Neno la Mungu halibadiliki. Neno la Mungu halipitwi na wakati. Neno la Mungu liko zaidi ya wakati. Ndio maana uaminifu wa Mungu ni mkubwa. Ukisoma kitabu cha nadhani Zaburi, kuna maana anapozungumza neno la Mungu limejaribiwa mara saba, then likastand, limetestiwa mpaka mara saba, lakini bado limeleta majibu yale yale. Ndio maana tunajua kuwa Mungu ni mwaminifu. Akisema anayeniamini, atakayekiri, anaamini moyoni mwake, akakiri kwa kinywa chake kuwa Kristo ni mwana wa Mungu, anaokolewa. Yaani hiyo imeisha, ni imeisha. Ameamini, amekiri, ameokoka. Haijalishi alianguka, alitetemeka, alifanya nini, hakutetemeka, hakufanya chochote, aliamini moyoni mwake, alifanya hivyo. Hiyo ndio pattern ambayo Mungu ameiweka, password yake. Mtu akiifanya hivyo anapita, anakuwa amehesabiwa haki na ameokolewa. Kwa hiyo unapaswa kutambua utendaji wa Mungu. Na hivyo kusoma kitabu cha Wakolosai sura ya 3, Wakolosai sura ya kwanza na mstari wa 13. Wakolosai sura ya kwanza na mstari wa 13. Ngoja tusome hii alafu tutakuwa tunamaliza. Wakolosai 1 mstari wa 13, neno la Mungu linasema hivi: naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Naona? Naye alituokoa katika nguvu za giza. Kumbe kuna kipindi ambacho tulikuwa tuko chini ya nguvu za giza. Kristo ambaye ni nuru ya ulimwengu alikuja kwetu akaangaza. Alipoangaza kwetu, giza likaondoka, tukaiona ile nuru. Baada ya kuiona nuru, alitutoa kwenye ufalme wa giza akatuleta kwenye ufalme wa mwana wake. Ametuleta kwenye upendo wa ufalme wa mwana wake, ambapo huku sasa ni ufalme wa nuru. Hatuishii, yani haishii kututoa kutuacha hapa, lakini sisi wenyewe ametufanya kuwa nuru. Ndio maana anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mimi ni nuru ya ulimwengu, wewe ni nuru ya ulimwengu. Unajua kazi ya nuru ni nini? Kazi ya nuru ikionekana, hata kama nuru ya mshumaa ikichumba, chukulia hapa kuna giza totoro, lakini ikawa nuru ndogo tu ya mshumaa ikaingia nayo hapa, inalifukuza giza, unaanza kuona. Na wakati nuru inapoongezeka ndivyo giza linazidi kukimbia, linazidi kukimbia. Kwa sisi ni nuru ya ulimwengu, lakini tena Mungu ametufanisha kwa sisi ni chumvi ya ulimwengu. Unajua kazi ya chumvi ni nini? Kazi ya chumvi moja ni kuleta ladha. Yaani tunapokuwa wana wa Mungu, watu walikuwa wanagombana, hawaelewani, lakini sisi tuna hekima inayopita akili za binadamu. Tunakuta kuna vitu tunazungumza, watu wote mioyo yao wanasikia kama barafu imepita. Wanasema akiongea fulani na maneno matamu, kumbe ni hekima ya nini? Ya Mungu nayo. Wakati mwingine akiongea maneno yake ni kama anatia pilipili. Kila akiongea watu wanaanza kuwaza kusema, kuleta mizozo na nini na nini. Kwa sisi ni chumvi. Mungu anatuaje, ametuokoa, ametuleta kwenye ufalme wa pendo lake. Tukiliona hilo pendo lake, tunakuwa agent wa kubadilisha hiyo ladha. Tunakuwa watu ambao wanabadilisha ladha ya mambo. Tukichukua chumvi tukaiweka kwenye maji, unaweza usiione ikayeyuka kabisa ikapotea, si ndio? Lakini ukiyaonja yale maji utasikia ladha ya nini? Ya chumvi. Kwa sababu chumvi ina tabia ya kwenda kubadilisha ladha. Kwenye jamii yako wewe ni chumvi, kwenye jamii yako wewe ni nuru. Matendo yako kweli watu wakikuona wanaweza kuvutiwa kuja hapa kanisani. Watu wakikuona namna unavyowajibu watavutiwa kusema na sisi tukaabudu. Watasema Mungu wako tunamtaka, kwa sababu kuna maana anasema tuwe na mwenendo mwema ili watu wa nje hata wanapotutazama wavutiwe kumwabudu Mungu wetu. Lakini sasa huko sisi tunamwakilisha vyema Mungu, kwa sababu hapa kanisani tunajua ukikaa kwenye hiki kiti hapo huwezi kutukana. Ukikaa kwenye kiti hiki huwezi kusema vibaya. Ukija kwenye hiki kiti hapo unakuwa mtaratibu. Lakini umetoka nyumbani, mtoto tumemwambia chukua mwiko akupi. Na maneno mabaya mabaya huko nyumbani. Hata majirani wanapita like kama ndo mtu anayemwabudu Mungu yuko hivi. Hii nuru yake hapana. Kwa unakuta wewe unakuwa mtu wa kumtukanisha Mungu. Unawazuia watu wengine kuja kwa Mungu sababu ya mwenendo wako. Lakini mwenendo wako ukiwa vile ipasavyo Injili, watu wenyewe, yaani kuna muda mwingine hautakuwa na maneno mengi ya kuwahubiria. Watu wanaweza kusema hata kama watu wengine wanasema Mungu hayupo, lakini huyu Mungu wa huyu hapa mimi namtaka. Kwa nini? Kwa sababu umeonyesha, umekuwa nuru ya ulimwengu, umekuwa nuru kwa watu wale unaoishi nao.
Watu wanaokukaribia, watu wanaokuona maisha yako wanaona kile ambacho Mungu amefanya. Hiyo ndio pendo halisi la Mungu linakuwa limefunuliwa kwako, na unakuwa msaada wa kuwafunulia watu wengine. Usiwafiche, waone matendo, waone maneno. Wanasema actions speak louder than words. Yaani matendo yanazungumza kwa lugha kubwa zaidi, kwa sauti kali zaidi kuliko maneno. Ukiwa unasema namwamini Mungu, namwamini Mungu, lakini matendo yako yanaenda kinyume na unachokisema, watu hawatakuamini. Lakini wakiona matendo yako yanamwamini Mungu kweli, ni mwaminifu kwenye kufanya kazi ya Mungu, yani utaanza kuona wenyewe wanakuheshimu. Wenyewe wataanza kuita mtumishi wa Mungu, miongozana nao. Kuna maneno walikuwa wanasema, ah, bwana tunyamaze bwana, tuache, kuna mtumishi wa Mungu. Mimi nimepita mahali kwenye majukumu yetu ya kikazi, nakuta nimeenda mahali ambapo simfahamu mtu yoyote. Nasema sasa, nimekutana na vijana wenzangu, siwaonyeshi chochote kwa mimi nimeokoka au nimefanya nini. Ngoja nijichanganye kwenye mazungumzo yao, nifanye tu na mimi ni kama wao tu. Tutakaa kidogo. Sasa kuna maana mimi siwezi kuchangia. Watasema mimi nakuta nimeanza, eti wewe vipi? Mimi niko kimya. Wakikaa kidogo nini na nini? Mtaongea kitu kimoja. Huyu mchungaji, mchungaji, mchungaji. Kwa unakuta nini? Matendo yako yanapaswa kuwaonyesha watu Mungu. Sio kusema ukitoka huko maji ya chai sijui ukaenda wapi huko ndio unasema aha, nani ananiona bwana? Nani ananiona? Nafanya tu chochote, mchungaji hayupo, nani hayupo, lakini Mungu anakuona. Mungu yuko kila mahali. Tuwe chumvi ya namna hiyo. Tunapokuwa katikati ya umati, katikati ya waamini, watu wanamuona Mungu kupitia sisi. Yaani unakuwa hutumii nguvu nyingi. Na unajua watu wakikushuhudia kwa wewe mtu wa Mungu, kuna vitu unakuwa huwezi kufanya sababu watu wote wananijua mimi mtumishi wa Mungu, kweli ndio nifanye vitu nifanye ubaya. Ile title ya watu kukujua, ushuhuda wako utakulinda. Lakini kama una ushuhuda, watu hawajui kuwa wewe mtumishi wa Mungu. Wanasema na wewe vipi bwana? Wewe sisi kama sisi fanya tu. Na unajikuta unafanya. Lakini wakijua kama ni mtumishi wa Mungu, utalinda ile heshima. Kuwa mtumishi wa Mungu ni kama umevaa vazi jeupe safi. Umevaa vazi lako jeupe safi. Ndio maana unapaswa kujilinda usilitie madoa vazi lako. Ukilitia madoa vazi lako linakuwa uweupe wake unapoteza thamani. Kwa unapaswa watu waone, waendelee kukuona ukiwa safi. Kuwa mtumishi wa Mungu ni nafasi nzuri. Ndio maana hata wewe unafurahi, watu wanasema wewe ni mtumishi wa Mungu. Watu hawapendi kufanya dhambi, hawapendi. Ndio maana hata yule mlevi ukimuita wewe ni mlevi, anaweza akakwambia wewe ndio ulikuwa unaninywesha. Hapendi. Au mwambie mtoto wako bwana, kwa mambo unayoyafanya haya, Mungu akujalie mtoto wako awe kama wewe. Hataki. Lakini kama ni mtumishi wa Mungu akisema mtoto wako awe kama wewe, nasema ni Bwana asifiwe, kweli kabisa awe kama mimi. Lakini mtu anayefanya dhambi ukimwambia hivyo anaona unamlaani. Unaona? Kwa Mungu atusaidie sana, muda wetu umeendelea na tutasimama, tutamuomba Mungu atujalie neema ya kuishi hili neno ambalo tumeliomba. Lakini pendo la Mungu linathibitika kwa mwanadamu. Kama kuna mtu ambaye huna mahusiano mazuri na Mungu, natamani kutengeneza na wewe huyu Mungu tunayemhubiri, pendo lake uanze kuliona na wewe unakaribishwa. Unaweza kusogea hapa mbele, pengine unaumwa, pia tunaweza tukamuitia Mungu ambaye anathibitisha neno lake kama mponyaji, ukapona. Pengine yani hivyo hivyo ambapo tunafanya. Kwa nikukaribishe sana na Bwana akubariki sana.
Naliona pendo,
Simama hapo ulipo. Yes.
naliona pendo,
Iposake paranamante para baboshia.
naliona pendo, pendo lililo kuu.
Iposikira brashakia montarabusakia ramande.
Oh, naliona,
Naliona pendo,
oh, naliona,
naliona pendo,
oh, naliona, naliona pendo, pendo
naliona lilo,
oh, naliona,
ona pendo,
oh, naliona,
naliona pendo,
oh, naliona, naliona pendo, pendo lililo, oh, naliona,
naliona lilo, naliona pendo,
oh, naliona,
naliona pendo,
oh, naliona, naliona pendo, pendo lililo, oh, naliona,
naliona lilo, naliona pendo.
oh, naliona,
Kama unaumwa unasogea mbele.
oh, naliona, naliona pendo, pendo lililo, oh, naliona,
Yes.
Naliona, naliona pendo, pendo.
Bwana Yesu, tunakushukuru, asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa sababu umetufundisha kuhusu pendo lako. Pendo lako ni kubwa mno ajabu kwetu Bwana. Ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako mahali hapa waliosikia neno hili. Asante kwa ajili ya kila mmoja mmoja, e Bwana, kwa sababu pendo lako limemiminwa kwetu. Pendo lako Kristo limefunuliwa kwetu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pendo hili lililomiminwa ndani yetu, e Bwana, aliyekuwa na udhaifu akapokea uponyaji, aliyekuwa na woga na hofu ikaondoke, kwa sababu neno lako ni wazi kuwa pendo, kwenye pendo hofu haiwezi kukaa. Bwana, ninasihi neema yako, wainue kwa upya watumishi wako, uwape nguvu tena. Ninakemea kila mpango wote wa adui ambaye kuna wawinda sasa au nyakati zijazo. Ninaombea neema yako e Bwana, pendo lako ikaendelee kufunuka ndani yao, wakaendelee kukujua Kristo aliye sura yake Mungu, wakaendelea kujua hii dhabihu uliyoitoa kwetu e Bwana, maana kubwa ya wokovu kwetu e Bwana ikawe wazi ndani ya mioyo yao katika jina la Yesu Kristo, na ukathibitike Baba wa mianga ndani ya maisha yao, wakawe nuru ya ulimwengu, watu wa maji chai wakakujue Bwana kwa wewe ni Mwokozi, watu wa maeneo ya Arusha yote wakakutambue, mpaka Moshi na Tanzania nzima wakajue ya kwa wewe ni Bwana, kutokea watu wa mahali hapa watakapokuwa wakiishi na kutenda katika jina la Yesu. Baba, acha ishara na nguvu zikathibitike, mambo makubwa yakatendeke kutokana na neno lako e Bwana. Asante kwa sababu utathibitisha neno hili. Asante Bwana kwa sababu umenipa nafasi ya kunena na watoto wako. Naomba Bwana endelee kuwakuza na kuwaongeza, hii mbegu ikaendelee kuzaa matunda na kukua ndani ya mioyo yao katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen.
Sema Bwana Yesu, Mungu, nimesikia habari za neno lako ya kwamba wewe mwenyewe ni pendo.
Mungu, nimesikia habari za neno lako kwamba wewe mwenyewe